Kamati ya shambulizi. Hii kamati ya mashambulizi. Jamani, jamani, vipi? Ye mzee Mfurifuri. Oya, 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 oya jamani mzee. Wageni waalikwa tumefika. Ya, mzee.
Hivi mzee wangu, hivi Chetu yupo kweli?
Chetu nimempigia simu mkwe wangu Chetu ananisumbua. Nimempigia simu jana akasema anakuja. Kwa hiyo ananisumbua sana. Mama yake ameniletea kaunga hapo nikoroge uji. Kaondoka na kilo 2 kanibakizia nusu. Chetu ananisumbua mkwe wangu. Sijui mtufanye. Nyie ndo mnajuana naye. Mjukuu wangu tupo hapa tu tunamalizia kwa kanusu kaunga.
Chetu.
Chetu mkwe wangu.
Anto, kwa nini Chetu anafanya hivi? Kwa nini Chetu anampa mzee stress?
Chetu. Chetu ziki zimemzidi. Kaka logo yule Chetu.
Alafu na tulishaongea naye vizuri. Kwa nini anamfanyia mzee hivi?
Majina mengine mabaya. Chetu unajua hata kuna sherehe aliondoka na mguu mzima wa mbuzi.
Hivi unajua sikuamini kabisa kitendo ambacho alikifanya Chetu.
Ah.
Na nilimuuliza akakataa kwamba sio aliondoka na ule mguu. Kwenye sherehe ametia aibu, ametia aibu kwenye sherehe.
Na bwana kakula.
Analewa.
Odi atakuwa yeye na tumbo lake.
Wewe muone.
Nikamfungulie. Baada afuge kuku anafuga tumbo, ngoja nikamfungulie. Ankali.
Ngonga.
Ni nani wewe?
Ngonga.
Ni nani wewe? Unataka nini saa 8 za usiku?
Nataka nini? Hapo unajua sikia kwambie kitu.
Ankali subiri ankali.
Nini?
Subiri bwana.
Nini?
Umeshiba ankali? Ah, njoo. Hapo kwanza wenzako wote washafika.
Sikia.
Utaenda utatafuta pa kukaa pale kwanza nafasi hamna kwanza. Hapo mbona umevaa nani ankali naye ulivyo ulivyo. Ingia.
Hapo sikia, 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 sikia mtoto kwambie kitu.
Nini sasa ankali?
Unajua mtoto una heshima. Heshima huna. Unaona eh? Yaani vyote umenyimwa, umenyimwa urefu, umenyimwa na akili, akili huna wewe mtoto. Heshima pia haizipo kwako. Kwa sababu kuangalia kichwa chako kiko ovyo ovyo tu. Na mtoto unakuwa kwaje wewe? Ulizaliwa kiangazi. Muone.
Ankali wewe jioni.
Bichwa kastika, una adabu.
Mbona ndevu zako kipilipili? Mimi sisemi.
Una kipilipili haya, chuma kama pilipili, chukua pilipili hizo kauze sasa, kauze.
Na nani? Shati lako lina makontua cheki. Makontua kibao.
Hapo sio mtoto akuchapa makofi, nitakutia makofi mtoto, utapata makofi.
Basi ankali ameisha naye ndio nini sasa?
Sawa? Nitakutia makofi. Wage mtu anakuja nyumbani hata umpokee. Watoto wengine bwana namna gani bwana?
Nani akupokee? Kuna hela nikupokee.
Wa wewe mzee Mfurifuri uko wapi? Mzee Mfurifuri uko wapi?
Mzee Mfulifuli yule pale kuna ankali wengine.
Ah.
Ankali subiri. Shati yako mbona kama ukienda unarudi?
Wewe tulia wewe, kichwa tulia.
Nini wewe? Unali? Ankali bwana naye unazingua kweli kweli ankali.
Wewe kuna jambo umemkosea Mungu kweli.
Tena kwa kuchelewa.
Yaani bwana unajua ukiwa una hela duniani hapa hata kuku zinaweza kukukimbiza ise.
Nimemkosea nini wewe? Unamkosea Mungu. Tena na mnaumbabu kwa nini unakupa shangazi unamtesa?
Yaani kivuli chako mwenyewe kinaweza kaza kukudai.
Tena namtesa
Unamtesa shangazi, una hela, una hela.
Na sikutegemea angekuja kwa staili hii.
una adabu wewe.
Nilitegemea amekuja kwa smart
Ankali una
Wewe huna
kabisa.
hela.
Ana, amwangalia kwanza kile kitumbo.
bichwa wewe.
Hivi Chetu na
Wewe na adabu wewe.
Una hela
mbege.
Mkwe wangu huyo,
wewe.
Vipi bwana?
mkwe wangu.
Wewe jamani.
Yaani una hela hata ukinifokea siogopi wala nini.
Muangalie matatizo. Mjukuu wangu hapo.
Mzee nao ulikosea kumpa binti yako mke.
Haya twende kwa babu kule bwana.
Basi wamependa na wao tu,
Sawa bwana.
Twende.
nitafanyaje?
Twende kwa babu.
Ungekataa.
Hamna tatizo.
Kweli alitoa mali huyo au alitoa mkopo?
Twende kwa babu bwana wewe nini?
Yupo tu alitoa toa hivyo hivyo.
Twende huyo hapa nimemleta.
Ah.
Hela hana. Kaja kula tu ana nini?
Wewe unafikiri una akili vizuri wewe?
Una hela.
Nakwambia una akili vizuri wewe.
Twende kwa babu kule.
Kofia kubwa kama unauza mapera muone vile.
Na Country Boy kaimba kibegi kibegi la sio hiki hili begi.
Alafu kuna jambo nataka niongee na mzee Mfurifuri kuhusu.
Begi baya.
Kuna jambo naongea na mzee Mfurifuri kuhusu wewe.
Nini nini nini?
Wewe unaonekana unavuta bangi. Haiwezekani binadamu ambaye ana akili timamu kabisa, aliumbwa na Roho Mtakatifu, akavaa kitu kama hichi. Huo ni uchizi. Bangi za usiku hizo bwana. Namna gani kijana, huna adabu wewe.
Nini ankali? Wewe unamjua bange.
Ah, mzee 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 mzee.
Bange unajua Bob Marley, wewe unamjua Bob Marley.
Bana leo uwe na adabu wewe bwana wewe.
Bob Marley Mnyakyusa anakaa Italy hapo.
Wewe uwe na adabu bwana. Mimi nishafika niko naongea na mzee hapa, sawa?
Kafariki last time. Basi basi.
Nitakupiga kofi, utatua kichwa chini, miguu itapanda juu. Sawa eh?
Wewe
Namna
Karibu mkwe.
unanichekesha kweli.
gani bwana? Ah, mzee mzee mzee.
Karibu, karibu mkwe.
Ah, salama kabisa, salama bwana, salama.
Karibu sana.
Una azi tukae huku.
Karibu.
Salama. Ah, niambie kiongozi wangu.
Habari yako bwana Chetu?
Mambo yanaendaje bwana?
Niko poa kabisa.
Sasa hivi utajenga tena nikaja kubeba pumba pale.
Of course kuna mjengo unaendelea kwa pale, siku sio nyingi utakamilika.
Tujenge.
Na kutegemea uje pale angalau hata nikakupa kibarua tu cha kujenga.
Fresh. Sasa hivi sio saidi ya fundi tena. Sasa hivi sio saidi ya fundi. Ninajenga mimi. Nimejenga makaburi hapo chini sana mengi mno. Namna gani wewe hapo kama ushaanza kukunua mikia makondoo sio mimi kununua gari langu.
Basi ankali basi.
Uwe na adabu.
Msalimie Simba hapo.
Vichwa kama ah, kiongozi. Unataka kubeti. Eh, hapa.
Tumo kwenye CRDB milioni 5.
Toa ninunue simu yangu.
Tuna wazi, tukae huku.
Karibu.
Mzee, hamna kasehemu hapo nikajichomeka kwa hapa hivi au kumejaa?
Karibu. Kaa hapo, umechelewa.
Kae hapa.
Kweli hela sana.
Kaa.
Kwa hela sina, hela sina, hela sina kweli. Utakaa mzee hata unakukataa. Gani? Mzee, lakini unaendeleaje bwana?
Karibu sana. Tulikuwa tunakusubiri wewe, umechelewa wapi? Ulinipigia unawahi.
Ah, unajua wakati nashuka kwenye kinjia cha mwisho hapo nakatisha nataka kuingia hivi nikakuta kuna nani rafiki zangu wa ndugu zangu walikuwa wamepaki magari yao hapo juu.
Jana ulinipigia.
Sasa kuna mtoto mmoja ni mjinga kweli kweli, anawaonyesha wenzake practical ya kujaribu kutumia msumari kutoboa gari la ndugu yangu hapa. Nikasema itawezekana. Yule mtoto nikamkamata, nikamshika vizuri, nikamkamata, nikamfinya, nikachukua fimbo nimemtandika yule mtoto, nimempiga. Yule mtoto amelia, akageuka anakaa analia, nakwambia kama vile amekabwa amewekwa kwenye dumu la maji. Nimemdunda kweli kweli, maana mimi ndio kiongozi wa kudunda watu. Unajua jeshini nilifunza sababu ya kudunda. Nimemdunda mpaka kiongozi wangu.
Na wewe na Vingereza vyako bwana. Mimi nimewaita hapa nina jambo moja.
Kusoma tu mzee.
Jambo moja nalo hapa, naomba mnisikilize vizuri.
Ah, tunakusikiliza mzee. Tupo hapa.
Nina mwanangu na mwanangu wa kike wa kule mabondeni kule, mwanangu wa mwisho yule.
Kwa hiyo kumbe kuna akili yangu ilienda nani, maana nilikuwa najuaga ni nani, labda kuna jambo tumetuitia hapa bwana mzee. Kuna swala labda mazongo yetu tujua ni sherehe, kumbe kuna kajambo tena. Haya, kajambo gani hapa?
Ni jambo la heri.
Nikawa hela tu hiyo sasa.
Jambo la heri ataje kumpata na yeye kumpata mwenzake.
Shangazi Mwantumu anaolewa, shangazi Mwantumu.
Nataka kumpata
Mwambie Gonja mjukuu wangu.
Shangazi Mwantumu anaolewa.
Mwambie. Hawa nimewaita wametoka mbali, sijui huko Ulaya, Afghanistani, huyu Jerumani.
Kweli mzee wangu.
Nikasema wewe wa karibu ndo tuone inakuwaje kwamba tuitane tuone tunachangia kiasi gani.
Jerumani gani? Jerumani gani? Kuna Mjerumani hapa?
Mwanangu wa mwisho huyu inabidi mniwekee mkono na nyie. Nyie ndo wakwe zangu nawategemea. Kwa hiyo ninao hawa hapa.
Sawa sawa mzee.
Huyu hapa anaitwa Maharage, huyu Ranto. Nawategemea sana.
Nitakuzibua.
Na wewe mambo gani?
Chetu.
Wewe hapa ananisumbua, tulia sasa.
Chetu.
Mjukuu wangu huyu mwache ndivyo alivyo.
Ankali kama kali.
Hello? Nipo Tanzania, nipo Tanzania.
Okay, mzee wangu haina shida.
Sasa.
Lakini Chetu mbona anaonekana Chetu hajamaliza ile dozi yake ya dawa?
Sijui mambo yake, mimi namuonaga na.
Ah, mzee samani, mzee samani kidogo.
Haya, tuendelee, twende Ranto.
Samani. Samani. Hata mtu katoka Ulaya hapa.
Tuendelee.
Mimi nikwambia hivi.
Unajua
Japokuwa mmenitenga, mmenitoa, mimi sijakaa kwenye mkeka, nimekaa kama mjukuu, ila mimi nimeridhika tu. Alafu kijana nataka ingilia mambo yangu. Mimi nishapiga mtu mzee, mimi nikampoteza kabisa.
Umechelewa, tulia, tulia, umechelewa.
Oh. Namna gani bwana, mtu ajifanya ametoka Ulaya tunasema mimi
Mchango.
mzee,
nitakupoteza. Toa kichwa.
nitazidi kuimarisha ulinzi kwenye nyumba yako.
Toa ukuta huko. Kichwa.
Make Chetu inavyoendelea anaweza kufanyia fujo. Kwenye gari langu na bastola mbili, nitakuletea moja.
Asante, asante mkwe wangu, asante.
Make Chetu atakusumbua.
Halafu kingine mzee, kitu kingine mzee.
Asante, asante. Mjukuu wangu atatumia, huyu anajua. Ni mtundu sana huyu.
Nimelenga sana ndege mimi.
Huyu mbona na mashaka naye?
Yuko vizuri huyu.
Huyu
Nimelenga ndege
Huyu
kijana shule ilikuwa
mimi.
alimkimbiza mwizi.
inamsumbua. Shule imemsumbua sana huyu kijana.
Naomba tuende kwenye swala ambalo limetuita mzee wangu, maana tutapotea.
Nililenga ndege na anka.
Naomba asikizwe mzee, tulia
Mjukuu, mjukuu
Alikula
wewe bana wewe.
wangu.
kunguru, alikula kunguru.
Mjukuu,
Sauti utafikiri speaker imepasuka bwana. Naomba uzungumze bwana.
tunaanza huyu
Naomba uzungumze.
Ankali sauti yangu nzuri toka.
anatoka huko sijui sitani wapi huko sitani wapi huko Jerumani sitani.
Oya mzee, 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 mzee.
Waanze.
Naomba uzungumze tu kwenye point.